Huyo kijana. Halo, halo. Kama umeua. Bwana Yesu asifiwe. Dumila Central, hamjambo? Unajua ninyi mlichukua jina la uzaliwa wa kwanza, wale ndio walikuwa wanaitwa Central wakule. Sasa ninyi mlipochukua hilo jina wakaona waitwe Dumila Mission. Sasa ninyi ndio Central. Kwa hiyo muwe ki Central Central kweli kweli, na kweli ninyi ndio mko katikati hapa, hata mikutano yote ya mtaa inafanyika hapa. Hapa ndio center. Habari njema nawaletea watu wa Central, kambi linawafuata. Haleluya. Juzi tulivyokaa kwenye baraza la mtaa tukajadili, tukasema makambi tupeleke wapi? Tupeleke Mission au tulete Central? Watu wengi wakapendekeza kambi liwe wapi? Central. Haleluya. Wangapi wanafurahia hiyo? Haleluya. Kambi liwe wapi? Central. Kwa hiyo kwa sababu kule kuna kelele kelele sana, makelele. Sasa nini kushindana na jirani? Sio vizuri. Wanafungulia laudi wale kidogo wawe wa Sabato. Siku hizi kila Sabato nao wapo hapo. Yaani wameshaungana na sisi tu, ila majengo ndio tofauti. Kwa hiyo tukasema mahali penye amani ni wapi? Central. Pana amani nyingi na utulivu. Hata watu wakikaa watafundishwa vizuri, wataelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mjiandae sasa kukaa ki Central Central, na miundombinu muiandae, mtengeneze kibweta, mtengeneze vyoo, maana sasa watu wakiwa mafuriko, watu ni wengi. Yaani hili kambi linaweza likawa kubwa hata kuliko lile la kule. Ila ni uinjilisti pia, maana mtapata wageni ambao walikuwa hawawezi kwenda kule, wanakuja wapi? Hapa. Haleluya. Watu wote hawa nyomi, yani watu wengi sana watakuja hili kambi. Kwa hiyo watu wa Mungu mjiandae, itakuwa ni kambi nzuri sana la aina yake. Bwana asifiwe sana. Mungu azidi kuwabariki. Nyanja kuu nne za ustawi na mafanikio ya Mkristo ndio somo. Nyanja kuu nne za ustawi na mafanikio. Mafanikio ni awamu na hatua. Kwa mfano, ulishawahi kuangalia ile kalenda ya Walawi ile saba, Walawi sura ya 23 hadi 25. Kuna kalenda ya saba saba. Kuna siku saba, kuna miaka saba, halafu kuna miaka 49 wa 50 huitwa Jubilee na kuendelea. Na huko mbele, kwenda huko mbele. Sasa ile saba ya kwanza unafanya kazi siku ngapi? Sita. Unapumzika ya ngapi? Ya saba. Nimegundua ile saba ya kwanza inamaanisha usitawi wa kimwili na kiafya. Mtu aliyenifanya niunganishe hivyo viwili ni Danieli na wenzake. Walisema utupe majaribio siku ngapi? 10. Sawa eh? Ni wiki moja tu na nyongeza ya siku kama 3 hivi. Ni juma moja na siku ngapi? 3. Ila alitaka siku za ziada. Kwa hiyo ili uwe na afya nzuri, wewe tumia siku hizo saba vizuri. Tuseme siku 10 na kuongezea za ziada. Bwana asifiwe sana. Maana Biblia inatuambia kwamba hata yule mkuu wa matowashi alipowaangalia walikuwa na afya nzuri. Walikuwa na nini? Afya nzuri. Walizingatia kanuni ya lishe. Lishe walikula vizuri, mbegu mbegu, mboga mboga na nini? Na matunda. Sasa Central, siku moja nikaleta hoja, jamani, ili kambi la mwaka huu tufanye majaribio kama akina Danieli, tule mbegu mbegu, mboga mboga na matunda. Kwa wewe mchungaji wewe, sisi tunataka nyama mwanzo mwisho. Nikasema kweli watu hawajatoka Misri. Nataka tutoke Kanaani, wananirudisha na mimi mwenyewe Misri. Mimi mwenyewe nilikuwa Misri, najaribu kusafiri na chechemea kutoka Misri kwenda wapi?
Kanaani. Sasa wananirudisha Misri. Vyuku vililiwa. Wakaenda kinyume na maneno ya nani? Ya mchungaji. Wakaniangusha. Nikalinga kanisa lingine Mlimba. Bwana Mlimba tulisema kwenye kambi lazima tule ng'ombe. Akaletwa ng'ombe ili washiriki waone. Makambi yanaendelea, ng'ombe huyo akasema wanamtesa ng'ombe, anakaa njaa kwa ajili ya watu washibe. Alikonda. Sasa bajeti ikapungua kidogo, nikamwambia watu wa Mungu, sasa ili kuokoa hali tumuuze huyo. Wewe washiriki hata kunirarua. Kumbe watu wanakuaga hawali vitoweo kwenye makambi, wanangojea wale nini? Nikasema hivi kweli tutatoka Misri? Huo ndio ulikuwa ugomvi wa Musa na Waisraeli. Wanasema tunaenda Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Wengine wanakuwa kama treni, wengine wanakwenda mbele, wengine wanavuta nyuma. Tunarudi wapi? Misri. Kwa hiyo kumbe zile siku saba jaribu, afu muombe Mungu kama wewe uko goigoi ufanye mazoezi siku ngapi? Sio saba, sabato tunapumzika. Siku sita fanya nini? Mazoezi. Yale mazoezi ya kusaidia kufanya kazi. Haleluya. Ili ufanye kazi inabidi uwe na afya. Huwezi kufanya kazi kama uko goigoi. Halafu unywe maji vizuri, usigarikishe mwili. Kunywa maji kidogo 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 kidogo. Haleluya. Unakunywa maji kama vile unapomwagilia. Unapomwagilia humwagilii ndoo. Unaosha, unaacha mizizi ikiwa uchi. Kidogo tone kidogo kidogo. Haleluya. Haleluya. Alafu unakula matunda. Bwana asifiwe sana. Unakula na nini? Matunda. Bwana asifiwe sana. Halafu Watanzania wanangojea waugue ndio wanaanza kula matunda. Wanaletewa hospitali kwa sababu hawana hamu ya kula. Inatakiwa iwe desturi. Bwana asifiwe sana. Eti na mboga za majani ili kurejesha damu. Sio mpaka ulazwe. Wengine hawanywi maji mpaka wanatinduka madripu. Kwa nini sasa? Kwa nini usifanye wewe mwenyewe desturi ya kunywa maji? Bwana asifiwe sana. Halafu ufanye nini? Mazoezi. Mazoezi ni dawa. Haleluya. Siku saba. Jaribisha siku ngapi? Alafu dai Mungu, nataka uso wangu ung'ae, nataka nywele zangu za kipilipili zilainike, nataka nisipake malosheni, ngozi itoe mafuta yenyewe. Mimi nimeshaacha kupaka mafuta. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana mimi nikipaka mafuta pachusi yanajaa usoni. Haleluya. Nimekataa kuwa goigoi. Sema nimekataa kuwa goigoi. Uwe imara, alafu upumzike, usifanye mfululizo, upumzike. Siku sita fanya kazi. Siku ya saba ya nini? Ni rahisi sana ukiamua siku saba alafu uache kunywa soda, unywe maji, ula matunda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Acha junk food, vyakula vyote vya sukari. Inasemekana sukari ndio chakula cha kansa. Sasa haiwezekani sukari iwe chakula chako na chakula cha kansa vile vile. Ina maana wewe unakuwa kansa vile vile. Ila ukifunga siku hizo sita na ya saba bila kula sukari, mwili wako utabadilika. Na kama kuna vijidudu vya kansa vilishaanza kujenga himaya, vinakufa, maana vinakufa kwa njaa. Chakula chake ni nini? Sasa ndio hao wengine tutagombana na mimi, wao wanawekaga sukari nyingi kwenye chai, wanakoroga, wanakunywa. Kunywa soda, sijui kunywa nini, sijui junk food, vyakula vyote vya madukani. Tule vyakula vya asili. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio ustawi na nini? Ustawi katika afya. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya yako. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Alafu anamalizia, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Hapa kuna mafanikio makuu aina nne. Mafanikio makuu aina ngapi? Nne. Mafanikio ya kwanza ambayo inaeleweka kirahisi kwa watu wengi ni uchumi. Mafanikio kiuchumi. Mafanikio kinini? Ile miaka saba ile. Maana kuna miaka sita Ya kazi ya kufanya kazi shambani, na mwaka wa saba unaitwa mwaka wa Sabato. Sawa? Kama utamuelewa Yusufu vizuri anavyomtafsiria Farao, kuna miaka saba ya shibe na miaka saba ya nini? Inawakilishwa na masuke yaliyonona saba na mang'ombe dume yaliyonona mangapi? Saba. Akamuonya Farao akasema, hii miaka saba inayokuja ni miaka ya shibe. Kwa hiyo jitahidi kuvuna ili miaka saba ya njaa ikija wewe umeshajizatiti, hauna wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Hiyo miaka saba kama wewe utafanya kazi vizuri, sio kijana mvivu na sio mzee mvivu, wewe utaibuka kimaisha. Miaka mingapi? Saba. Siku saba ni inaongelea habari ya afya. Na uwezi kufanya kazi kama afya yako ni mgogoro. Huwezi. Lakini sio mazoezi kwa ajili ya kupiga watu. Wengine wanafanya mazoezi ili sijui makumfu, mataekwondo ili kupiga watu. Ndio nini? Unafanya mazoezi ili uwe uzalishe, kuinua watu. Bwana asifiwe sana. Miaka saba unaweza ukapanga vizuri, unahakikisha ndani ya